Jambo la kwanza, inawezekana Watanzania au wa Dar es Salaam hamjawahi kusikia kitu kinachoitwa homa ya ini, na inawezekana pengine hamjawahi kukutana na mtu ambaye ameathiriwa na virusi vya homa ya ini, na inawezekana pengine hamjawahi kumkuta mtu ambaye amekwisha ugua homa ya ini. Tumeitana leo ili tuje tuelezane vizuri sana kwamba Wizara ya Afya kupitia mpango wake kabambe wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini, wameandaa kwa kushirikiana na mkoa wa Dar es Salaam maadhimisho ya homa ya ini ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 7 2025, 2024 mpaka tarehe 28 mwezi wa 7 2024. Maadhimisho haya yanategemewa kufanyika katika viwanja au pale Sinza Darajani Ubungo, Sinza Darajani Ubungo, kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi kuendelea, lakini mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 7 2024. Ndugu waandishi wa habari, inawezekana hamjawahi kusikia hatari ya homa ya ini, na inawezekana hamjawahi kusikia kazi za ini katika mwili wa mwanadamu. Hebu nitumie nafasi hii kuwaita, kuwaalika wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza Sinza Darajani tarehe 25, yaani kuanzia hivi ninavyozungumza, kesho, kesho kutwa mpaka tarehe 28. Kutana na madaktari bingwa kutoka hospitali zetu na kutoka Wizara ya Afya, wakupe masuala kadhaa yanayohusiana na homa ya ini. Lakini siku hiyo au siku hizi nilizokushazitaja, nini kitakachokuwa kinafanyika hapo? Moja, itakuwa ni upimaji wa homa ya ini au virusi vya homa ya ini pamoja na chanjo, ikiwa ni pamoja na upimaji wa magonjwa mengine kwa kadiri ambavyo madaktari wetu watakuelekeza. Ninakusihi Mtanzania na mwana Dar es Salaam ufike katika viwanja hivi upate kupima, kupata chanjo, kwa sababu magonjwa haya ni hatari. Sambamba na hilo, nihitimishe kwa kusema neno moja kidogo sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kupanua na kuboresha sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na kuamini kuwa Tanzania isiyokuwa na rasilimali watu nzuri haiwezi kukua. Maana yake kampeni hii na maadhimisho haya yanalenga kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuboresha rasilimali watu katika nchi ambayo itaepuka magonjwa kadhaa yakiwemo homa ya ini. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu anategemewa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho hayo, yaani tarehe 28 ya mwezi wa 7 2024. Haijazoeleka hata kidogo kuwa kwenye kampeni za magonjwa haya ya homa ya ini, lakini nataka nikueleze ukweli ndugu yangu Mtanzania kwamba mwili wa mwanadamu na biolojia yake iko very complex. Ni jambo ambalo haliwezi kuelezeka kwa sauti moja, lakini fika tarehe 25, 26, 27 na 28 Sinza Darajani Ubungo upate kueleweshwa. Kuna magonjwa kadhaa ambayo inawezekana ini likidhoofika ukayapata kirahisi, sumu kusagaa katika mwili wako, pengine figo kutokufanya kazi vizuri na mambo mengine mtambuka. Sasa usifanye masihara wala mizaha kwenye mwili wako, itunze afya yako ili kila jambo liweze kwenda vizuri. Mwisho kabisa, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na mkoa wa Dar es Salaam na halmashauri zake zote wamekuja pia na kauli mbiu katika maadhimisho haya.
Kwamba ni wakati wa kuchukua hatua au ni wakati wa vitendo. Na kwa wale msiojua Kiswahili, mnaojua lugha ya Kiingereza, wanasema it's time for action. It's time for action. Karibuni ili muweze kupata huduma hiyo. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tuunge mkono Wizara ya Afya, tuunge mkono wataalamu wa afya waliojitokeza ili kukupima, ili kukupa chanjo, ili kukupa ushauri na pengine ukawa balozi mwema kuhusiana na hiki kinachoitwa homa ya ini.